Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad nabiyil ummihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Ambada wapenzi watazamaji wa Nadua Online TV, usisahau kusubscribe, like, share pamoja na comment. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza, hii ni Nadua Online TV. Kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunapokuwa tunapata nafasi tunafundishana elimu tofauti tofauti ya kuweza kujisaidia ama za kuweza kutusaidia sisi wenyewe. Basi mimi Mwalimu Libuka, kwa wale ambao wasijua namba zangu ni 0653959594. Una swali, una maoni, una ushauri, una maelezo mbalimbali, lakini unaweza kupitia namba hiyo ukatuma neno niunge kwa WhatsApp ukapata kujiunga. Ndugu zangu, kila siku nakwambia tuma neno niunge kwenye WhatsApp, usinitumie namba za kawaida. Sawa sawa. Na sheria yangu mimi moja tu, ukitaka kujiunga lazima uwe mpole, ujisikilize masomo nitakwenda kukufundisha. Sio kuna mtu kaja hapo dakika moja, unaruhusiwa maswali, lakini kuna mtu unamkuta kabisa kwenye akili yake kaja yeye anataka kujifundisha labda elimu tu ya kupiga ramli, sio kitu gani, aondoke. No, mimi ndio mwalimu, lazima nikufundishe. Nitajua wewe unaanzia wapi ulipo umekuja na unahitaji usome nini na nini. Huwezi kufuata sheria za shule, unatakiwa uache shule. Ndio kitu kidogo tu. Uweze kufuata sheria za shule, acha shule. Uweze kufuata sheria ya daladala, shuka. Uweze kufuata sheria ya familia, basi tafuta kibanda chako kaishi. Ndio suluhisho la maisha, naenda hapo. Maswali yanaruhusiwa. Nipigie muda ambao unaona huu sahihi, unaweza kumpigia mtu, sio unakurupuka saa 11 asubuhi unampigia mtu simu, wengine hata unamshangaa saa 9 usiku. Tuma message, mwalimu, mimi na matatizo muda huu, na unaweza kuongea na wewe, na kama niko macho nitakujibu. Kwa kawaida niko macho muda mwingi kutokana na shughuli ni nyingi za watu, matatizo ni mengi watu tunayo, lakini tutumie ustaarabu wa maisha. Napenda sana kwa ajili yake Allah Subhanahu wa Ta'ala tuweze kujusana na mambo mengine yaweze kwenda, lakini hakuna asiyejua kama muda huu ni muda tunaweza tukampigia mtu. Tukumbuke niko na familia. Insha Allahu Taala, leo hapo katika uwezo wake Mwenyezi Mungu tutakwenda kujifundisha elimu nzito, elimu kubwa, elimu ya ajabu sana sana. Kupitia elimu hii ambayo nakufundisha hapa, unaweza ukashangaa ukapata vitu vikubwa sana sana. Ndugu yangu, kama wewe unahisi nyumbani kwako watu wamekuwekea uchawi, unahisi kilingeni kwako watu wamekufanyia baraha, ama umeenda sehemu mtu amekwambia wa nyumba yetu bwana ina uchawi, sijui inatutolee na vitu vingine kama hivi, achana mambo ya mbwembwe, achana mambo ya mazingaombwe, kupiga piga manyanga kekele kekele, kufanya hivi, umemwaga huku, umekimbizana, hayo hizo ni mbwembwe. Achana na hayo mambo. Watu wa ulimwengu sasa hivi tumeshatoka. Sasa hivi ulimwengu unaumwa nini, mpe dawa. Achana maelezo mengi, kimetoka kimekuja nini, utakuja kuwa tapeli tu. Sawa sawa, achana na hayo mbwembwe. Nenda kachume kisamvu mpira majani yake kwa nia. Sema wewe ni muona mambo, wewe ni mfungua mambo, wewe ni mjua siri za waganga za wachawi, na kuja kuchukua dawa kwako. Nenda kwenye mtu wa kifumbasi, umwambie wewe ni mtu wa mizimu, wewe ni mtu wa majini, wewe ni mtu wa kunyanyua mambo, mtu wa kufichua siri. Chuma huo majani. Nenda kwenye mtu wa mbaazi, wewe sema wewe ni mtu wa kuhifadhi mambo, wewe ni mtu wa kubeba siri za watu, nimekuja kuchukua dawa yako. Ina maana chuma majani ya mti wa mbaazi, chuma majani ya mti wa kisamvu mpira, sombwe, au una mti wa tatu, chuma majani ya mti wa kifumbasi. Kama nimesahau kutamka, maana mbaazi, kifumbasi na mti wa kisamvu mpira. Majani hayo yote utapoyapata, basi wewe utakupo nayo, utakuja kuyatwanga, utayachanganisha kwa pamoja. Kisha utakuwa na majani yako pembeni ya mbaazi pamoja na majani ya kisamvu mpira, utaweka pembeni kidogo. Nyumba ambao ukitaka kujua ina uchawi ama sehemu kama kuna mtu kakufukia uchawi au kaweka uchawi kwenye nyumba yako, mwaga yale majani, dawa ambazo zimepata kimechanganyika kwa madawa hizi tatu, ambao majani ya kifumbasi, majani ya mbaazi pamoja na majani ya kisamvu mpira. Mwaga kwenye maji, yani tia kwenye ndoo, mwaga nyumba mzima, uwe eneo lako lote la biashara.
Alafu kisha chukua majani ya kisombu mpira pamoja na majani ya mbazi mazuri, fikicha, tia kwenye maji, nawa usoni kwa mfumo wa kufunua macho yako kwa nia. Nataka nione kila kilichokuwa kiubaya katika eneo langu. Nataka nijue kama kuna mtu amenifanyia ubaya, ameufunga hapo ubaya, amefanya hichi, amefanya kile. Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, basi nataka nionyeshe kila kitu. Basi utaona, hata kama utaona yai, utaona ilizi, utaona fundo, utaona hichi, utaona kile, basi wewe mfungue. Na dawa hiyo una uwezo ukafanya hivyo na ukamuona mtu kama amefanywa uchawi na amefanywa jambo lingine baya kwa namna yeyote ile. Hakunaga ujanja katika hiyo dawa. Baada ya kumaliza hapo, kama utatoa basi utamwagia hiyo dawa yako ile ya kwanza ambayo imetumika kisamvu mpira ambayo ina mbazi na majani ya kifumbasi, utamwagia. Kama hicho kitu unaweza ukakishika na ukaenda ukakichoma moto ama ukakifanyia jambo lingine lolote kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, utakuwa umeshatibu tiba ya ajabu sana sana. Ndugu yangu, hii ni njia mzito, ni siri kubwa. Achana na mambo vurugu vurugu, fujo nyingi, ushenzi ushenzi. Ndugu zangu, sasa wataalamu wote duniani kokote unaponisikiliza kupitia Nadua Online TV, tujitahidi. Watu sasa hivi wanataka wawe uwe ukweli. Na maana kuna njia wateja ukiwa nazo. Kwanza mteja anatakiwa umuhurumie. Mteja usimkashifu, mteja usimdhalilishe, mteja usimuongopee. Kitu ambacho nakiona kinawezekana kufanyika sasa hivi, hili ndio nzuri, mwambie. Kinafanyika kesho, mwambie. Hizi tamaa zetu za hela, tamaa zetu za umaarufu, tamaa zetu za dunia, ndugu zangu, itafute dunia unavyojua wewe. Utakwenda kukatiwa kipande kidogo tu na dunia ikupi chochote. Ardhi yote unayoona wewe, ulikimbia, ulienda Mwanza, ulienda Maskati, ulienda Canada, ulienda Sweden, ulienda Oman, ulienda huku, ulienda kule. Lakini jiulize, hiyo ukishakufa wewe unapewa kiasi gani na hiyo ardhi ambayo hiyo dunia unaisema wewe? Kwa lazima tujijue na tuache upumbavu na kusema bwana, elimu yangu hichi cha kwangu mimi ndio. Hakuna mtu mwenye elimu. Elimu zote unazojua wewe ni fadhila za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ndugu zangu, niwatangazie kwa wale ambao bado hawajapata vitabu vya Mwalimu Libuka, basi jitahidi upate vitabu vya Mwalimu Libuka, Safina Nzito, Ngome ya Tiba, vitabu vya maajabu ya miti shamba pamoja na vitabu cha miujiza Barahatia. Kwa wale ambao wako Dar es Salaam, basi tuwasiliane, vitabu vinapatikana Zakiemu Mbagala pale rangi tatu. Kuna sehemu utakwenda, utapigiwa simu, utanipigia simu nikuelekeze vizuri uweze kwenda pale pale Mbagala Zakiemu, karibu na benki ya Amana. Vitabu hivyo utakwenda kuvipata kwa bei ya ofa kabisa kwa mtu mwenye kununua kwanza vinne, kwa bei kimoja kimoja, basi kwa yule atanunua kimoja. Kwa wale waliokuwa ndani nje ya nchi, upo Kenya, upo Kongo, upo Canada, upo Swaziland, uko nchi zingine ambazo tofauti tofauti duniani, basi unaweza kutumia kwa njia ya PDF baada tu ya kuingiza mzigo wako ulichojaliwa. Mimi niwaambie kwa wale ambao wenye matatizo ya vidonda vya tumbo, tezi dume, kansa, figo, ini, pressure, sukari, Zainabu, basi kwa suluhisho zaidi zaidi, na utaweza kumuuliza masuala mengine tofauti tofauti aweze kukusaidia. 0713818586. Mimi Mwalimu Libuka. Salamu.